Inawezekana ukaingiza hela kwa kujiuza, ni sawa. Inawezekana ukaingiza hela nyingi kwa kuibia serikali na kuwa fisadi, ni sawa. Inawezekana ukaingiza hela kwa kutapeli watu, sawa, ni kuingiza pesa. Lakini sikia nikwambie, hakuna kitu kizuri kama kuingiza pesa kihalali, inaitwa satisfaction. Lakini hakuna kitu kizuri kama kuingiza pesa huku umegusa maisha ya watu wengine. Jamani, hatuangalii pesa tu, tunaangalia hiyo pesa umeingizaje. Ukisikia watu wanasema mimi sina furaha na hela zangu, nimepata hela lakini sina furaha, ujue namna ambavyo wameingiza pesa ni vibaya, lakini hawajagusa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo hakikisha njia ambayo unatumia kuingiza pesa ni halali, lakini imegusa maisha ya watu wengine. Na wewe kama ukipenda kuingiza pesa kama mimi na kusafiri kimataifa kama mimi na kuwa na maisha mazuri na kufanya biashara kama ninayofanya mimi, chukua namba inapita hapo, mtaji 195,000, nipigie simu nikufundishe biashara ambayo mimi ninaifanya uweze na wewe kuianza. Ni Millionaire Mentor Mr. Joseph Billionaire Ndobandola hapa.